Waefeso inasemaje pale? Waefeso sura ile. Mungu amekubariki katika ulimwengu wa roho, lakini katika ulimwengu wa roho lazima ujue nini kipo kwenye ulimwengu wa roho. Umefika kitabu cha Efeso eh? Angalia sura ile ya 6. Nianzie mstari wa 10. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Angalia 12. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa nini? Sasa angalia lile neno, katika ulimwengu wa roho. Lakini kuna vitu Mungu anakutaka uvifanye. Anasema hivi, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Siwezi kufundisha hapa kwa sababu nilifundisha muda si mrefu uliopita. Mpate kuzipinga hila za nani? Za shetani. Anaeleza kabla hujaingia kwenye ulimwengu wa roho, lazima uhakikishe silaha zote za Mungu unazo. Ukisoma ziko kwenye Efeso. Na hizi silaha ukisoma utaona chapeo ya wokovu, upanga wa roho ambao ni neno la Bwana. Bwana asifiwe. Beri kifuani, kofia, chapeo ya wokovu. Bwana asifiwe. Ukisoma utaziona zile silaha. Zile silaha hazikusaidii kumpiga shetani, ila zinakulinda wewe saa unapoenda kumpiga shetani. Sijui kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe.
Power.
Hazikusaidii kumpiga shetani, ila zile silaha zinakulinda dhidi ya mashambulizi ambayo shetani atayaachilia kwako.
Deeper.
Kwa hiyo upanga wa roho ambao ni neno la Bwana unakusaidia kukulinda. Angalia kitu shetani alichomwambia wakati Yesu anahangaika akiwa na njaa, wakati amefunga siku 40 mchana na usiku. Akamwambia hivi, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, anguka chini unisujudie. Bwana asifiwe. Alafu mimi nitakupa miliki hizi zote, maana ni mali yangu, ninampa kila nitakaye. Angalia anachomwambia shetani. Angalia anachomwambia shetani. Kumbe sio kila anayebarikiwa amebarikiwa na Mungu. Bwana asifiwe. Kuna ambao wakisujudia tu kwa adui shetani wanapewa hizo miliki, wanapewa hizo baraka, lakini sio Mungu anayewapa, ila ni shetani anayewapa,
Power. Yes. Oh yes.
kwa sababu tu wamemwabudu nani? Shetani. Kumbe katika kuabudu kuna vitu unapewa. Sasa kama wana waovu wanajua kuwapa watoto wao vipawa vilivyo vyema, Yesu akasema si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni hatawapa ninyi? Bwana asifiwe.
Power.
Bwana asifiwe.
Deeper.
Kama shetani anajua kuwapa wale wanaomwabudu pesa, magari, majumba, Biblia inasema si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni. Kwa maana nyingine, kumbe ukiabudu mbele za Bwana kuna vitu Bwana anaachilia.
Deeper.
Lakini lazima uelewe hiyo ibada unaifanyia wapi.
Amen.
Ni mahali ambapo pana baraka zako au mahali ambapo hapana baraka zako?